Mbona na mabandeji vipi? Mbona mmeshinda lakini uko na mabandeji kichwani?
Nimeshinda leo kwa sababu ni Simba, ni desturi yetu kushinda. Tumezoea kila mechi Simba tunashinda sasa hivi. Tusiposhinda Simba tunakuwa tupate usingizi. Lakini usingizi sasa hivi kwetu umeisha. Kila mechi tunachukua tunaweka mbamu. Kwa hiyo bandage hizi usipate shida sana. Hii ni bandage jana. Jana mimi nilikuwa kwa mechi hapa. Mimi jana nilikuwa mechi yangu pendwa ni mechi ya Sudan ambaye ni Al Hilal. Yule Libenge na babangu mimi, baba mkubwa na baba mdogo. Babangu mimi asili yake anatoka wapi? Sudan. Lakini nimeingia hapa jana kuangalia mechi. Baada ya kumaliza mechi, watu wa Yanga hapa wamenivamia.
Malaika, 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 malaika.
Naam, wamenivamia, wamenipiga. Wamenivamia, wamenipiga. Wamenipiga kweli kweli yani. Hiyo ndio wote wamenipiga jana. Wakanitoka na mimi ni mchawi, mimi niwasababisha kwamba wao wafungwe mechi yao. Mimi nikaambia hapana. Nyinyi ya kufungwa nyinyi kwa sababu sasa hivi sio wafungwa, nyinyi mmetoboka. Kitaarifa Yanga sasa hivi haina sehemu. Yanga yote haina sehemu. Sehemu zao zote ziko wazi. Yaani kama Bikra ametunza Bikra, Bikra yake kwanza imetoka kwa Azam goli moja.
Na taarifa yake sasa hivi yupo bouncer wake hapa, nipo naye pembeni tangia jana.
Bora. Yes, lakini pia Bikra ya pili ametolewa goli tatu. Bikra ya tatu ametolewa goli mbili. Yanga sasa hivi yuko wazi. Yaani kiuhalisia mtu wote anajua kwamba Yanga sasa hivi ni sawa na panzia la mantilie. Ile panzia la mantilie lile, ukiliona lile, unaona kama ni panzia. Ukigusa tu umeingia ndani. Ndio maana nikasema Yanga sasa hivi hawako sawa kiakili. Kwa hiyo waniache tu mimi hapa sawa. Wamenipiga na shukuru Mungu. Lakini leo Simba tumechakata mpira, mpira umechezwa. Pamoja haukuwa mpira mzuri sana kama ule Simba Sports Club ambao tumeuzoea. Ila najua ni changamoto ndogo ndogo za kiufundi. Baada ya muda tunaamini fanyaje mambo yataenda vizuri. Mechi inayofuata tutachakata msoka na soka itaenda vizuri. Na nisiwe mwongeaji sana, na ndugu yangu mmoja hapa. Sawa. Naye pia aseme. Huyo anaitwa Bwana Ndonya.
Bwana Ndonya, mashine Undertaker.
Anateka.
Bwana, leo tumemwona kama anaokoa penalty. Ulijisikiaje wakati kama anadaka ile penalty?
Ndio maana ukiambiwa Spiderman, hii ni tafsiri ya Spiderman. Ni kipa ambaye hana mfano katika hii dunia. Ukiangalia kina Pep Guardiola, sawa, ukiangalia kina Mourinho sasa hivi wanapagawa wapi kumpata kipa kama yule. Simu zinapigwa Msimbazi mpaka viongozi wanazima simu.
Nyingi.
Pimpi kama anatakiwa Ulaya. Unalijua ndugu mwandishi wa habari? Ulijui? Nakupa ichukua hiyo. Leo hii Pipi Kamara anatakiwa Ulaya. Manchester City wanaonekana kama kipa wao sasa hivi kama bendera tukipeleka kuna kwenda huku inakwenda. Wanaomba msajili Pipi Kamara akawasaidie. Simba akawaambia kwa sasa haiwezekani kwa sababu tuna mashindano ya kimataifa. Mtuache kidogo, tutawafikiria kwa huruma yetu.
Sawa. Mimi nadhani kwamba tumalize. Wewe unaitwa Mnyasa Media. Sawa, Mnyasa Media.
Mnyasa Media, Mnyasa Media, Mnyasa Media, Mnyasa Media, Mnyasa Media.
Media, Mnyasa Media, Mnyasa Media, Mnyasa Media, Mnyasa Mnyasa Media.